Weka mkono wako hapa juu ya kitovu chako. Usifungue nguo, weka juu tu hapo juu. Unajua tunacheka. Tulienda mahali fulani, mama mmoja alikuwa na mkanda wa jeshi. Ha? Nikamwambia weka mkono wako mahali unapoumwa. Akafunua blouse yake akabandika mkono. Tulikuwa na mama hapa akasema, hey. Ninachotamani ni kuona Mungu anakufungua wewe, anafungua na uzao wako. Waliona nilimuombea yule mama, nikaombea na udongo wa kwao, yule kijana akawekwa huru. Sikwambii watoto wote wana shida hiyo, lakini kwenye tumbo la uzazi kuna sauti kubwa sana juu ya mtoto na maisha yake ya baadaye. Nimekuonyesha kwa maandiko angalau kidogo. Ningekuonyesha yote labda usingelala. Weka mkono wako hapa na mkono wako mwingine weka juu kwa Bwana. Nimeweka hiyo makusudi kabisa ili kama kuna mtu anahitaji msaada iwe rahisi kumsaidia. Kwa hiyo utafuata sala hii kama vile ni ya kwako kabisa. Na wewe unayenifuatilia mahali popote pale ulipo, umekufikia ujumbe huu na sala hii. Tunafanya haya maombi kwa ajili ya kukabidhi matumbo ya uzazi mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Mungu, ili yaendelee kusimamia kusudi la Bwana, kusudi la Bwana. Fuata maneno haya. E Mungu Baba, E Mungu Baba, E Mungu Baba, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nimesikia ujumbe wako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jambo lolote unalolitazama katika ufahamu wangu, katika moyo wangu, ambalo linafanya nisielewe neno lako unalozungumza juu ya tumbo, ili tumbo la uzazi. E Mungu unisamehe kwa kutokujua thamani yake. E Mungu unisamehe kwa kutokujua kusudi lake. E Mungu unisamehe kwa kutokujua kazi yake, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja kwa upya, ninaleta mwili wangu, ninaleta roho yangu, ninaleta nafsi yangu, ninaleta na tumbo langu la uzazi. E Bwana limulike, E Bwana litazame, kama lina kitu chochote ambacho si cha kwako, ambacho si cha kwako. Ninaomba toba kwako, ninaomba toba kwako kwa ajili ya dhambi zangu zilizofungua mlango, adui akaweka vitu ndani ya tumbo langu la uzazi. E Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya uovu wa wazazi wangu kwa kuweka kitu katika tumbo lao la uzazi ambacho kimekuja na kwangu na kutoa uhalali kwa nguvu za shetani, kwa nguvu za mapepo kuja kunifuatilia. E Mungu, ninaomba unisamehe kwa shida wanayopata watoto wangu na wajukuu zangu na vitukuu vyangu, kwa kitu chochote ambacho hakiko sawa ndani ya tumbo langu, ndani ya tumbo la uzazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako takasa tumbo langu la uzazi katika jina la Yesu. Takasa tumbo langu la uzazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu aliye Pasaka wetu juu ya kizazi changu, juu ya kizazi changu, upate kukitakasa, upate kukitenga na vitu vyote vya shetani, viwe ni vitu vya asili, viwe ni vitu vya kurithi, viwe ni vitu vya kuokota, viwe ni vitu vya kutupiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, takasa, takasa kimwili, takasa na kiroho, takasa na kiroho, takasa e Bwana tumbo la uzazi kama lango lako, kama lango lako litengwe Bwana, lisitumiwe na nguvu za giza, na nguvu za mapepo, na ufalme wa giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, ninaomba tumbo langu la uzazi ulitakase, liwe kibebeo chako, liwe kibebeo chako, libebe cha kwako, libebe cha kwako, katika jina la Yesu. Lipe uweza wa kukataa kisicho cha kwako, katika jina la Yesu. Maana Bwana, tumbo la Sarai ulilipa uwezo wa kupokea kilicho cha kwako, wakati mwili ulikuwa umeisha, hauko tayari. Kwa hiyo tunajua ya kwamba uko uweza kutoka kwako wa kuiambia kizazi ipokee kitu, na kama unaweza ukaiambia ipokee, unaweza ukaiambia ikatae, katika jina la Yesu. Ikatae nguvu za giza, ikatae mbegu za kipepo, ikatae roho za kipepo, katika jina la Yesu. Ikatae roho za kipepo na mamlaka yake juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia tumbo langu la uzazi, achia tumbo langu la uzazi, toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Ninakata kitovu kwa jinsi ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo ninafuta uhalali wa nguvu zote za giza. Pepo la kurithi, huna uhalali tena kunijia mimi, katika jina la Yesu. Ninakata kitovu kati yangu na mama yangu mzazi, ninakata kitovu kati yangu na mtoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajiunganisha upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili damu ya Yesu ipate kuchuja kinachotoka kwa wazazi wangu kuja kwangu na kwenda kwa watoto. E Mungu, katika jina la Yesu, ili e Bwana, kwa damu ya Yesu upate kuchuja kinachotoka kwangu na kwenda kwa watoto wangu na kwenda kwa wajukuu wangu na uzao mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kama ulivyomkumbuka Mariamu, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi. Kama ulivyomkumbuka Elizabeti, nikumbuke na mimi. Nguvu za Roho yako Mtakatifu, nguvu za Roho yako Mtakatifu zishuke juu ya tumbo langu, zishuke juu ya tumbo langu la uzazi, juu ya tumbo langu la uzazi. Ifunike e Bwana kwa nguvu zako, ufanye kusudi lako, litumie kwa kusudi lako, libebe kilicho cha kwako, katika jina la Yesu. Chochote, chochote cha shetani ndani ya tumbo la uzazi kipate kuondoka. Uvimbe katika jina la Yesu, toeka, toeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mirija yote ya mayai Iliyoziba tunaizibua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nguvu zako zipite ndani yangu. Tembelea damu ya mwezi, tembelea tumbo la mwezi, shetani asipate nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maumivu yote, maumivu yote wakati wa period yapate kutoweka, yapate kutoweka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu atakavyokuongoza. Unasikia kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushika hapo. Unasikia kusimama, unaweza ukasimama. Endelea, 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 endelea kwa dakika kadhaa. Something is happening. Kuna kitu kinachofanyika, kuna kitu kinachofanyika kikubwa, kikubwa, kikubwa. Kuna destiny zinaachiliwa, kuna destiny zinaachiliwa, kuna kesho iliyokuwa imebanwa inaachiliwa. Oh, kuna utumishi wa Paulo uliokuwa umebanwa tumboni umeachiliwa. Raka koria ndarabasaka rantiria ndarabako rika pandarabakoria sa. Oh, utumishi ambao alikuwa amewekewa Daudi rarapakaria saka, ukaja kumfuata alipokuwa anachunga kondoo wa baba yake. Risandarapa rapa koria ndarapa. Roho Mtakatifu anaingia kazini kufuatilia watoto wako mahali walikokwenda. Kama wanakunywa pombe wanarudishwa, maana ni wanadhiri wa Bwana, walilala katika tumbo lako. Kama ni walevi, ni wanywaji ni wavutaji wa bangi, katika jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu amefurahi, amepata kibali sasa, anamfuatilia huyo mtoto, anakausha. Akiwa mbishi, Mungu atasimama mbele yake kama Yesu alivyosimama mbele ya Sauli ili aweze kumpata Paulo. Karapa korianda rapasi risanda rapa kara rapa koriasa. Anashindwa kwenda kazini, anashindwa kwenda kazini, hakuna kazi inayokaa, hawezi kutulia, hawezi kuoa, hawezi kuolewa, hawezi kupata watoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu anaingia kazini, Roho Mtakatifu anaingia kazini. Oh, rapa karia sikila. Achilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, ardhi ya wazazi wako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Rapa koria taka rapa kanda rapaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Risikila pa kila anachokukumbusha. Kama una watoto unawajua majina yake, wataje, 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 wataje. Rapa koria saka. Kama wazazi wako hujawasahau majina yao, wataje, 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 wataje. Rapa karia saka. Baba wa Yerusalemu na mama wa Yerusalemu hawakujua ya kwamba wamebeba asili ambayo Mungu asingetaka kuiona kwa Yerusalemu kama mtoto wake, kwa sababu Yerusalemu ni mtumishi wake, lakini alishindwa kusimama zamu kwa sababu ya asili iliyotoka kwa wazazi wake. Na kwa sababu hiyo rika sanda rabaka, Mungu aliona machukizo yake na akaiadhibu Yerusalemu. Karapakarianda risanda rapaka. Endelea kuomba. Raka koria saka. Popote pale destiny yako imekamatwa, popote pale kiliwekwa kitovu chako, katika jina tunanyunyiza damu ya Yesu, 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 ili kukata mashambulizi yanayotoka hapo. Ni chini ya mti, ni ndani ya shimo. Karapakarianda, maana yake ameweka maisha ya mtu ndani ya shimo. Kama imewekwa kwenye mgomba, maisha yako yamefichwa kwenye mgomba. Rapakoriataka, vitu vyako haviwezi vikadumu, kama vile mgomba hauwezi kudumu sana. Rikasanda rapaka, kama imewekwa kwenye mti, risinda rapaka. Roho zote za adui zinazokufuatilia kwa sababu ya hicho kitovu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Oh, jina lako linaondoka katika kitabu cha miungu. Jina lako linaondoka kwenye kile kitabu cha mapepo. Jina lako linaondoka kutoka kwenye kile kitabu cha urithi wa mapepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rapa karianda. Yes, Mungu alimkumbuka Yerusalemu akamuokota. Alikuwa na gagaa kwenye damu yake, alikuwa na gagaa kwenye damu yake, alikuwa na gagaa kwenye damu yake, na damu yake ilikuwa imejaa asili ya Mkanani na Mhiti, ilikuwa inaendelea kumvuruga katika maisha yake. Rapa korianda rapasaka. Oh, rapa korianda rabasaka. Oh, tunaachilia damu ya Yesu. Mahali damu yako ya period ilichukuliwa na ikapelekwa na shetani anaitumia kufuatilia maisha yako, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, na jina lako kwenye hilo damu iondoke, iondoke katika jina la Yesu. Na mamlaka hayo ya kipepo ni null and void, tunayabatilisha, tunayabatilisha karapakoriata, na maneno yote yaliyosemwa juu ya uhai wako, juu ya tumbo lako, juu ya kitovu chako, juu ya kizazi chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunatangua maneno yote mabaya, maagano yote ambayo ni mabaya. Tumbo lako liliumbiwa kubeba agano la Mungu peke yake. Karapakariasa, alama zozote katika lango la kizazi ambao ni alama ya adui, tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu. Karapakarasanda.